Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika maisha yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue. Katika safari yangu nitembee na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu nitembee na wewe. Baba, ni asante katika kipindi hiki ukaweze kutuongoza kila mtazamaji Baba, ukaweze kumkumbuka katika hitaji na tatizo ambalo anapitia Baba, na ukaweze kuleta suluhu kwa kila hitaji. Ni kwako Yesu nimeomba na kuamini, amen. Karibu tena katika kipindi kizuri, na siku ya leo tunaona maisha ya watu ambao wameweza kuwa wakimtumainia Mungu, Mungu akiwatumia katika maisha yako. Umekuwa ukimtumainia Mungu, umekuwa mtu ambaye ulitiwa muhuri na Mungu, lakini kwa bahati mbaya ukapatana na mambo ambayo hayakupendeza Mwenyezi Mungu, hayakupendeza watu ambao walikuwa wa karibu na wewe, watu ambao walikupea warning. Maisha kama ya Samsoni, alikuwa mtu ambaye alimpendeza Mungu. Samsoni akapendeza wazazi wake. Samsoni akawa mwenye kufanya mambo ya ajabu, akawa na nguvu ambazo zilifanya mambo ya ajabu ajabu. Lakini tunakuta ya kwamba kwa kutokuzingatia, kwa kutokutii, kwa kutokutii, kwa kutokutii mpendwa, kwa kutokutii maagizo ya wazazi, kwa kutokutii maagizo ya wachungaji, kwa kutokutii maagizo ya walimu, kwa kutokutii maagizo ya watu ambao wamekupita umri, watu ambao walipitia changamoto, watu ambao walijua ya kwamba njia hiyo ni mbaya. Kwa kutokutii peke yake, tunakuta ya kwamba Samsoni anajipata taabuni. Wakati unajipata taabuni kama Samsoni na ulikuwa umeokoka, dada, uko pale uliokoka kitambo, umekuwa mwenye kushika kanisa, mwenye kuimba. Dada, uko pale, wewe ni kwa praise, kijana uko kwa praise pale, lakini kwa bahati mbaya, tutasema kwa bahati mbaya kama Samsoni, umejipata pale sasa na aibu imekupata kwa jambo ambalo umeweza kulifanya. Sasa unashindwa, utafanya nini mpendwa? Mzee wa kanisa, umejipata matatani, umefanya jambo ambalo limeonekana ya kwamba hili nalo limepita mpaka. Unasema nitafanya nini? Samsoni akajipata amefanya jambo ambalo lilionekana ni mbaya sana, jambo ambalo la kusaliti wazazi, jambo ambalo ni la kusaliti nchi yake, kusaliti ile hali alikuwa akitumika. Huyu ni kijana ambaye Mungu alimtia muhuri kwa kufanya mambo maajabu maajabu, kupikana na watu. Alipikana na maadui na akaweza kuwashinda, lakini Kwa kutokutii. Kutii, mpendwa, ujumbe wa leo ni kuhusu kutii, kutii, utii. Uko pale unapewa maonyo, hausikii. Siku hizi watu hawasikii, watu yani wakionywa, watu wanaonywa. Unakuta mtu unamuonya, wacha dhambi, tutafanya nini sasa? Tutafanya nini? Tukionya watu, mwana Enock anakuja nikikupea maonyo, wacha dhambi dada, wacha dhambi ndugu, wacha dhambi, wacha dhambi, wacha makosa. Kufanya makosa mtu anachukulia kama ni kawaida. Wacha kufanya uzinzi, wacha kuenda kwa wakanga. Tumeimba wacha kuenda kwa wakanga, watu hawasikii. Wacha uchawi kila wakati, wachana na hizo njia, ni mbaya. Mwishowe utaangamia, utakufa kifo cha aibu, utakufa kifo ambacho kitaaibisha mji mzima, utakufa kifo ambacho paka tutakaa tukijiuliza, kweli mtu huyu alifaa afe namna hivi ama nini? Unakuta mtu hakusikiza, Samsoni akakataa kusikiza. Utafanya nini wakati yatakupata kama haya? Samsoni hakukata tamaa, alisema hata kama imenipata bado nitatumainia Mungu, bado nitatumainia Mungu. Mpendwa, kuna mambo yamekupata uko pale, bado na si tu na kusii siku ya leo, bado tumtumainie tu Mungu. Matatizo yapo, matatizo yapo, watu wengi wako na matatizo, yaani karibu kila mtu, hata wachungaji wako na matatizo. Tutakimbilia nani? Yaani karibu kila mtu, wacha niseme kila mtu ako na tatizo, uko pale, lakini wewe ni wa kutumainia Mungu, usikate tamaa, usife moyo. Samsoni akasema sitakufa moyo. Samsoni akasema hata kama sioni, hata kama macho yangu yameenda, siwezi nikajua. Mpendo, wewe uko pale, macho yako ambayo ulikuwa nayo ni kani haya yameenda. Labda ulikuwa umetegemea watoto wako wameenda, labda ulikuwa umetegemea mume wako ameenda, labda ulikuwa umetegemea mke wako ameenda, labda ulikuwa unategemea gari limeenda, labda ulikuwa unategemea shamba. Kuna watu wamenyang'anywa mashamba sasa, kuna watu wamenyang'anywa magari sasa, kuna watu wamenyang'anywa vitu vya thamani kwao walikuwa wanavitegemea. Samsoni alikuwa anategemea nguvu, hata angelala maadui waje namna gani, alikuwa anajua ya kwamba nikiamka tu na kuwashika wote nitawararua. Samsoni akaamka sikio, akapata nguvu zimeenda. Oh, kwa kutokutii mpendwa, Samsoni akapata nguvu zimeenda. Utafanya nini utakapoamka ukute nguvu zako zimeenda, mchungaji? Ukute ndugu, nguvu zako hauwezi kimbia tena, hauwezi enda tena kuchokoza watu, huwezi enda tena kupika injili vita, huwezi enda tena. Utafanya namna gani utakapokuta ya kwamba huwezi enda tena kuhubiri injili? Yamekwisha, umefika kikomo, utafanya nini? Samsoni akasema hata kama nimefika mwisho ndio, lakini naomba tena Mungu. Samsoni akaomba tena. Tujifunze kwa Samsoni, hata kama alikosea na usikosee. Samsoni akaomba tena, akaomba tena, akatazama mbinguni, akaomba tena, akaambia Baba, nirejeshee tena, nirejeshee tena, nirejeshee tena, nirejeshee tena. Naomba Mungu, Mungu, Mungu aliyeomba, Mungu ambaye Samsoni alimuomba kwa nguvu tena. Samsoni anasema Baba, nirejeshee tena. Mpendo, uko pale, matatizo yamekusonga, Hili ni neno la Mungu, neno mpya. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Kuna watu wako pale, atakuona ukihubiri namna hivi, anasema na mimi sitakata tamaa. Kuna watu walianza kuhubiri wakafika mahali wakakata tamaa. Kuna mtu anataka kuhubiri lakini anafika mahali akitazama anasema itakuwaje, anakata tamaa. Usikate tamaa. Samsoni akasema sitakata tamaa. Samsoni akasema hata kama umenitopoa macho. Kuna mtu uko pale unasema nitakapohubiri watanichukulia aje? Nitakapohubiri watasema nataka sasa pesa. Wakati tunakuja na neno tunaanza kuhubiri, mtu anaanza kusema hao ndio huyu, ona mwingine anataka pesa. Pesa ambayo hata unaweza kupeana haiwezi lipia mahubiri. Wachana na watu kama hao, we songa mbele. Samsoni akasema hata kama wamenitopoa macho, sijui nani anakutopoa macho, sijui nani amekutopoa macho siku ya leo, sijui nani anakutopoa macho usieneze injili ya Mungu. Kuna watu wanatopolewa macho wasifanye kazi tena. Kuna watu wanatopolewa macho wasisaidie watu. Mtu anakuta tu anakuambia usisaidie fulani, usisaidie mwana wa Enoka, Mpendo uko pale, hata kama mtu amesema hata kusaidia. Samsoni akasema sasa sihitaji msaada ya watu, mimi ninahitaji msaada ya Mungu. Akaomba Mungu, omba Mungu sasa, na leo nitakuwa nakusaidia kuomba Mungu akukumbuke ndani ya magonjwa ambayo unapitia. Umejipata ndani ya magonjwa kwa kuwa ulipuuza. Kuna watu wamejipata kwa magonjwa, walipuuza, ulionywa, lakini isikutie shaka. Mungu ako, tutamuomba Mungu tena, tutaomba Mungu tena, Mungu mwenye kusikia, Mungu ambaye Samsoni alimuomba. Siku ya leo tutakuwa tunamuomba huyo Mungu kwa urejesho tena mpya, kwa urejesho mpya tu. Mimi naomba tu urejesho mpya kwa maisha ya watu. Baba, naomba tu urejesho mpya. Baba, naomba urejesho sasa mpya. Masaa ya sasa mimi nakuja tu mbele zako nikiomba urejesho mpya kwa maisha ya watu. Baba, kuna mtu alikosea akatoka kwa reli, maisha ikampika chenga, sasa amekata tamaa. Baba, kama Samsoni, kwa niaba ya mtu huyu naomba Baba ukamkumbuke tena. Mungu mwenye kukumbuka, kumbuka mtu huyu tena, mkumbuke ndani ya magonjwa, ukamuondoe kwa magonjwa. Naomba kwa ajili ya watu wote ambao ni wagonjwa. Kuna mtu ni mgonjwa kwa kukosa pesa, kuna mtu ni mgonjwa kwa kukosa chakula, kuna mtu ni mgonjwa kwa kukosa miradi yake kuendelea, kuna mtu anakosa Baba, mtu mpaka anakuwa mgonjwa kwa kuwa tu amekosa kupata kile ambacho alihitaji. Baba, mkumbuke, mkumbuke vile ulikumbuka Samson, mkumbuke Baba. Najua baraka zijaisha kwako Baba, mali haijaisha kwako. Kumbuka mtu huyu, tazama mpendo huyu ameaminia tu Baba. Siku ya leo naomba kwa ukumbuko, vile ulikumbuka Samsoni, Mungu uliyekumbuka Samsoni, tazama mambo ambayo mpendo huyu alikosa kufanya kwa miaka 2, kwa miaka 3, Baba, wacha akafanye sasa kwa mwaka mmoja mambo ambayo angefanya kwa miaka 5 ikapita, akarudishwa nyuma, akarudi nyuma kwa kukufa moyo, kwa kusongeshwa nyuma na maadui zake. Baba, ninaomba akaweza kuyafanya yote kwa mwaka mmoja. Baba, Samsoni akaomba, waliomtesa Baba wakaona cha mtema kuni kwa siku moja, yaani akafanya maajabu hiyo akaua wengi kushinda wote alikuwa amewahi ua. Baba, naomba kwa siku ya leo Baba, kama Samsoni alivyofanya, ukakumbuke mpendwa huyu. Maombi ya kukumbuka tu mpendwa huyu katika magonjwa, watu ni wagonjwa Baba, wakumbuke wagonjwa, wakumbuke wagonjwa Baba, wakumbuke wachungaji wagonjwa, wakumbuke viongozi wagonjwa, kumbuka kila mtu mgonjwa Baba, kumbuka Baba, uliyokumbuka tu Samsoni, na kuomba sasa ukakumbuke Baba, hata nami ukanikumbuke, ukanikumbuke Baba, ninapofanya kipindi, ninapoleta injili yako, ukanikumbuke Baba, ukanikumbuke kwa mahitaji yangu, ukanikumbuke kwa neno lako Baba, ninapolileta Baba, ukanikumbuke tu kama chombo, kama chombo, kama chombo, niwe chombo chema Baba, nikawe chombo chema Baba, ukanikumbuke tu Baba, kwa kila hitaji ukanikumbuke Baba. Kuna wengi wanafuatilia Baba kipindi kwa matatizo ambayo wako nayo Baba, ninaomba tu kwa imani, kwa imani ya ukumbuko. Mungu huyu unayekumbuka, ukakumbuka Samsoni. Nani angejua ungekumbuka Samsoni? Nani angejua? Walimchekelea, walichekelea Samsoni, wakasema huyu anafanya nini? Wakasema ona huyu mjinga. Tazama Baba, kuna mpendwa hapa, mpaka ninapoomba analia machozi, kwa kuwa inakuwa kejeli Baba, mpaka maombi haya inakuwa kana kwamba ni kejeli tu Baba. Kumbuka mtu huyu, kumbuka mtu huyu kwa siri, kumbuka mtu huyu kwa siri Baba, kwa matatizo. Haijalishi Baba nani aliweka mitego, haijalishi. Hakika Samsoni hakutaka kujua nani alimtoboa macho, hakutaka kujua nani walimzingira, hakutaka kujua nani walikuwa ndani ya chumba, hakutaka kujua wangekufa wangapi. Akaomba tu Baba, vile ninaomba, ninaomba Baba kwa maadui waliosimama kinyume na mapenzi yako kwa kutesa watu wako Baba, ukaweze kufanya jambo jipya Baba. Baba, kwa ukumbuko tu, ninaomba kwa ukumbuko Baba, ninaomba kwa ukumbuko Baba, ninaomba kwa ukumbuko Baba, ninaomba tu, ninaomba nikinyenyekea kwa ukumbuko Baba. Kwa maombi haya Baba, usiache mtu yakateseka tena, usiache watu wakakejeliwa tena, usiache watu wakakufa mioyo. Baba, ni asante, asante vile wewe unajibu. Asante kwa kusikiza tu, asante kwa kukubali kusikiza maombi haya, asante kwa kila ambaye amesikiza maombi haya Baba. Asibaki kuwa vile Samsoni hakubaki kuwa vile. Alipokuomba maisha yake ikabadilika. Alipokuomba Baba akafanya jambo ambalo lilifurahisha moyo wake Baba. Kwa kuwa maadui zake Baba alifurahi alikoenda. Baba, ukafanya jambo jipya, ukaaibishe maadui wa mtu huyu, aibisha maadui wa mtu huyu, aibisha maadui, aibisha wote Baba, kwa nguvu zako tu, kwa ukumbuko. Baba, ni asante kwa kusikia. Baba, ni asante, asante Mungu. Asante Mungu kwa neno, asante Mungu kwa maombi, asante Baba. Kwa kuwa ninaomba kama Samsoni, nimeomba kama Samsoni, nimeomba nikiaminia, nimeomba kwa imani, nimeomba kwa niaba ya mtu huyu, nimeomba. Baba, umesikia, nimesema ni asante, asante kwa kila hitaji, asante kwa suluhu, asante kwa urejesho mpya. Asante Baba, asante kwa kusikia, asante kwa kujibu, asante kwa kuponya mtu, asante kwa kuponya mtu huyu, asante kwa kuponya Baba. Haijalishi amemeza dawa muda gani Baba, asante siku ya leo umemponya. Haijalishi Baba, kupitia hizo dawa Baba amepona, nimesema asante. Kupitia dawa ambazo alipewa amepona Baba, ni asante, asante.
Baba, ni asante kwa kila jambo, asante kwa kila tukio. Baba, ni asante, asante kwa urejesho mpya. Ni kwako Yesu nimeomba na kuamini, amen. Asante, asante sana, asante sana. Uko pale, umeweza kusikia neno, umeweza kusikia maombi. Aminia kila wakati, huwa nasema aminia tu, aminia. Nani huyu anakataa kuamini? Aminia tu, aminia mpendwa, mambo yanatendeka, watu wanapona, usibaki nyuma. Aminia kama Samsoni aliaminia wakati aliomba Mungu, akasukuma ukuta, akasukuma zote zikaanguka. Aliamini ya kwamba wakati nimeomba itatendeka. Aminia ya kwamba ugonjwa umeenda. Aminia ya kwamba sasa njia zimefunguka mpya. Aminia tu. Nitafanya nini mtu huyu waaminie? Wacha kuangalia sura, wacha kuangalia mdomo, wacha kusikiza maneno inakujaje. Aminia tu, ni neno la Mungu. Wakati linafika, aminia tu mpendwa, na maisha yako yapatilike yalivyopatilika ya Samsoni. Alikufa akiwa shujaa, alikufa akisema hakika Mungu ambaye hujibu maombi amejibu maombi, na Mungu anayejibu maombi amejibu maombi yako siku ya leo. Aminia tu. Hadi kwa kipindi kingine, endelea kutufuatilia kwa mtandao, endelea kusimama na kipindi hiki kwa kusikiza, kwa kubarikiwa na kuweka katika practice. Hadi wakati mwingine, kumbuka kuniita tu mwana wa Enock, na Mungu akubariki.